Tumeshaandika barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, tumepeleka barua kwa jaji mkuu wa mahakama zetu Tanzania, tumepeleka nakala ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tukikumbusha mahakama kwamba tumepeleka kusudio la kukata rufaa ambalo limesajiliwa kwa namba 35 mwaka 2017 tarehe 13 mwezi wa 11, siku ya 14 mara baada ya mahakama kuu kuitupa ile kesi yetu ya msingi. Na ile kesi ilipotupwa, jaji alitupa fursa ya kukata rufaa na tukatimiza wajibu wetu wa haki kabisa. Mheshimiwa Onesmo akasubmit kusudio kwenye Court of Appeal na likapokelewa. Sasa kuna kitu ambacho kimetushangaza sana hapa kwenye judicial system yote hii ya mawasiliano, kwamba tarehe 7 siku mwezi wa 11, siku 7 mara baada ya hukumu kutolewa, jaji alipeleka taarifa yake Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Alikuwa sahihi kabisa. Lakini ndani ya zile siku 14 mlalamikaji Mheshimiwa Onesmo alikata rufaa. Sasa communication haijaenda tume, na ndio ambayo tumekuwa tunaipigia kelele kwamba hatutashiriki uchaguzi wa jimbo la Longido kwa sababu kuna kesi ya msingi iko mahakamani. Kuna Court of Appeal application ambayo tumeiweka kuhusiana na jambo hilo. Lakini si hiyo tu, kwenye kanda yetu kaskazini sisi tulikuwa tuna kata mbili za uchaguzi, kwa maana ya kata ya Kimandolu jiji la Arusha mjini na kata ya Kwagunda katika jimbo la Korogwe vijijini mkoani Tanga, kata mbili kwenye kanda yetu kaskazini. Hali kadhalika kamati kuu baada ya kupitia tathmini hiyo pamoja na kata zingine zote, tukakubaliana kwa msingi kwamba katika uchaguzi huu mdogo ulioitishwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatutashiriki uchaguzi huu, na hatutashiriki uchaguzi huu tukiwa na wito mkubwa wa kimsingi kwamba tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, serikali, tukae mezani tuzungumze, kwa sababu matukio yaliyotokea kwenye chaguzi hizi ndogo ya kata 43 yalikuwa ni matukio hatarishi ya amani ya taifa hili. Sasa tumeendelea kuyazungumza haya kwenye lugha ya kibinadamu sana, ya watu wanaojali. Sasa tunaamini wenzetu, pamoja na kuweka pamba masikioni, hebu basi akili ziwarudie, akili ziwaingie, wazingatie haya tunayoyazungumza. Kwa hivyo niweke msimamo huu wa chama katika kanda kaskazini, kama kamati kuu ilivyoridhia, hatutashiriki chaguzi hizi mpaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyombo vya ulinzi vitakapokuja na kukaa meza ya mazungumzo ili tujadili mwenendo na namna nzima uchaguzi utakavyoendeshwa.